Mkandarasi wa ujenzi wa daraja la JPM linalojengwa katika ziwa Victoria mkoani Mwanza kuunganisha mikoa ya nchi za kanda ya ziwa hilo amehakikishia bodi ya mfuko wa barabara kukamilisha ujenzi huo ifikapo mwezi Februari mwaka 2024. Akizungumza mbele ya bodi hiyo, mhandisi mshauri wa mradi huo unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 700, Abdul Karim Majuto amesema kwa sasa daraja limefikia zaidi ya asilimia 48 na shughuli inayoendelea ni pamoja na kulaza kitako juu ya nguzo zinazozamishwa ziwani tayari kwa kumwaga zege pamoja na lami. Innocent Alois ametembelea mradi huo.
Daraja la JPM Kigongo Busisi.
Daraja hili litakuwa na ni refu kuliko yote Afrika Mashariki na Kati, na litakuwa la sita katika bara la Afrika. Jumla ya gharama za mradi itakuwa ni bilioni 716.333 ambazo nafadhiliwa yote na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi inaendelea na kukamilika ni hadi Aprili 2024, wastani wa miaka 2 ijayo.
Kwa sasa mradi huu umefikia asilimia 48.97 ambapo ujenzi unaendelea kama tunavyoona, na mpaka sasa hivi jumla ya nguzo 22 tumeshaziinua na tumeshaanza kulaza bimu. Maana kutoka kwenye bimu ina maana tunamwaga zege ya slabu, juu yake ni lami.
Bodi ya mfuko wa barabara ndiyo yenye kusimamia ukarabati baada ya kukamilika.
Kuna uwezekano baadaye serikali ikaanza pia kuweka tozo kwenye baadhi ya madaraja na baadhi ya sehemu za barabara ili kuweza kupata pesa kwa ajili ya kuzitunza hizo barabara pamoja na madaraja, kwa sababu hizi hela za tunazokusanya za kutegemea mafuta hazitatosha kuhudumia madaraja haya yote makubwa.
Na hawa ni wajumbe wa bodi walioamua kufunga safari kujiridhisha na hali ya mradi.
Tumeridhika kwamba tumeambiwa kwamba daraja litakabidhiwa mwaka 2024. Kwa licha ya changamoto zote zilizojitokeza kama za uviko na maji kuongezeka, miamba kuonekana, lakini tumehakikishiwa kwamba itakapofika mwaka 2024 basi daraja hili litaweza kukabidhiwa kwa serikali. Kwa kweli kama mnavyoona Tanzania tunazidi kupaa. Tumeona madaraja mengine yakichukua rekodi, lakini sasa hili ndio litavunja rekodi hiyo hapo nchini Afrika Mashariki na ya Kati.
Takribani miaka 2 imesalia wananchi kuanza kutumia daraja hili la JPM, ambapo litatoa unafuu kwa watumiaji wa barabara au wasafiri wanaoelekea katika nchi jirani za Uganda, Rwanda, lakini pia mikoa ya Geita na Kagera. Kutoka hapa katika daraja la JPM, naitwa Innocent Alois wa Azam News.